Na mengine ni ya uoga. Anaangalia haya maneno. Sijui kama unanielewa. Twende kanisani. Bado niko nyumbani, twende kanisani. Niko nyumbani kwangu, twende kanisani. Nimefika au nimetamka neno? Nimefika. Na wewe ukisema nitakwenda nyumbani baadaye nikitoka kanisani nitapika ugali, umeshapika ugali? Sikiliza nikwambie. Maneno tunayoyatamka na tuliyotamkiwa na watu wetu wabaya yamekuja kupingana. Unatamka nataka ushindi, hapo hapo hakuna nini? Unatamka unataka kupona, hapo hapo hakuna kupona. Anasema tumeomba mambo mazuri lakini mabaya yametokea. Ina maana kwamba hapo katikati haujapigwa, lakini maneno yako yamezuiliwa. Nini kifanyike maneno yaende? Liko jambo linatakiwa kufanyika na leo utalijua. Wangapi wanatamani maneno yao yafike kwa Mungu? Wangapi wanatamani maneno yao yafike kwa Mungu? Ninataka nikwambie liko jambo rahisi mno ambalo hujawahi kulijua, uliko siri. Ukitaka kupindua nchi, lazima ujenge hoja katika maneno yako. Lazima ujenge hoja kwenye imani yako na maneno yako. Ukitaka kwenda kujenga nyumba, lazima ujenge kwanza neno la nyumba ndani yako, na lipate nguvu na lipate kibali. Ukisema uponyaji, ni lazima uwe umejenga neno la uponyaji kweli. Kama unanielewa? Kama hujajenga haliwezi kwenda, utatamka litaishia njiani. Kuna akida mmoja alisema, sema neno na Yaani ametumia ugonjwa ule, kile kitu kinachoshambuliwa pale ni mauti na ugonjwa. Yule akida anataka shambulizi la, anataka lishambuliwe nini? Ule ugonjwa ushambuliwe uishi. Nataka nikwambie hapo ulipokaa, unataka nini kishambuliwe nyumbani kwako? Unataka nini kishambuliwe ndani ya maisha yako? Unataka nini kishambuliwe? Sijui kama mnaweza kunielewa. Unataka Yesu afanye nini? Vipofu walienda kwa Yesu. Kazi imeanza, sijui kama unanielewa. Vipofu walienda kwa Yesu, wakamfuata Yesu, wakazungumza au wakamshika Yesu. Walimshika, walizungumza. Nauliza, walisema au walimshika Yesu mikono? Walisema. Walimpiga kama Yesu? Walisema neno au walimshika Yesu? Walisema neno. Yale mawasiliano ya maneno yakasababisha waliolala. Nataka nikwambie yako mambo ambayo unataka leo uzungumze na Mungu ili yawe. Unaamini? Vipofu walizungumza. Yesu akataka kujua, je, haya maneno wanayoyazungumza ni ya kweli au ya uongo? Yesu akathibitisha kwamba yale maneno ni ya Yesu akawauliza kitu kimoja hapa kingine. Mnaamini kama naweza kufanya haya? Walijibu nini wale? Wale walikuwa wamekaa na Yesu au wanajibu wakiwa mbali? Yesu akawauliza kitu kingine. Haya maneno yenu mnayaamini? Mnayazungumza kwamba mnaweza kufanya hivyo? Walijibuje kwa ujasiri tena hawaogopi? Ndiyo, tunaamini kwamba una uwezo wa kutamka neno sisi tukaona. Nataka nikuulize, unaamini kwamba nikitamka neno njia zako zitakuwa nyeupe? Unaamini? Nataka nikwambie, iko nguvu inatafutwa pale ya kupingana na lile neno. Iko nguvu inatafutwa pale. Najua mmeweza kuangalia nyuma vichaa. Yaani hamzuii. Yaani hamzuii hapa kama vile mnavyozikaga watu, hamzuii. Hakuna mtu anazuia hata kama amepona yeye, yuko hivi tu. Hapa ni karakana. Na hili somo leo litafungua wengi ambao hawajui kwamba nini kimezuia mambo yao. Wanadhani ni watu wamezuia, ni maneno yamezuia na yanatakiwa kutoka kwa kutamka lile neno liachie. Na ndio maana watu wengi hawajaelewa jambo hili. Kuna uwezo wa Mungu kung'oa maneno ya babu yako. Wale vipofu waliona, sio kwa kwenda kupasuliwa KCMC. Na hili jambo linawatesa Wakristo wengi kwa sababu hawajui kwamba maneno wanayotamka hapa yana uwezo wa kung'oa na kumaliza tatizo nyumbani. Yana uwezo wa kubadilisha sura ya familia yenu. Yana uwezo wa kuondoa huzuni iliyoko kwenye familia. Yana uwezo wa kuondoa mazishi. Wale vipofu waliona wapona. Hebu mwambie mwenzako nguvu ya neno. Hebu sema kila neno lina pumzi ya Mungu. Kila mtu anayezungumza maneno ya Mungu kama anajitambua, ana uwezo wa kupindua, ana uwezo wa kupindua, ana uwezo wa kupindua. Una uwezo wa kupindua mtu aliyejipanga miaka mingapi? Miguu juu. Mtu aliyejipanga miaka 8 kuharibu kazi yako, una uwezo wa kumpindua. Mtu aliyejipanga miaka 10 kwa ajili ya kuiharibu nyumba yako, una uwezo wa kupindua kwa neno moja tu. Kwa neno moja tu. Una uwezo wa kupindua ugomvi, watu wakaanza kusalimiana. Una uwezo wa kupindua kitanda, godoro, mtu akajitwika akaenda zake nyumbani kwa neno. Ngoja nikwambie, wacha nikwambie, nikunong'oneze, niangalie vizuri. Kuna neno limekushikilia na hutaki kulisema. Kwa mfano, kuna mtu ameshikiliwa na neno la umaskini. Kuna mtu ameshikiliwa na neno la ugonjwa. Kuna mtu ameshikiliwa na neno la kutangatanga. Kuna mtu ameshikiliwa kwa neno la kutokuwa na msimamo. Kuna mtu ameshikiliwa na neno la kutokuamini. Na hili nalo ni neno ambalo lina uwezo wa kupinduka. Maana kuna wanafunzi wa Yesu walienda na Yesu wakaambiwa, mnaweza kuamini? Wakasema, tusaidie sisi tuweze kuamini. Yesu hakuwasaidia kwa kuwadunga sindano, alipindua yale maneno. Nataka upindue umaskini. Nataka Kwa nini? Wewe tambua unachokipitia. Vipofu walitambua wao ni vipofu. Wacha nikwambie, hii habari ya kusema kwamba haujui unachokipitia, wewe umepitwa na wakati, unajua unachokipitia. Kwa nini unaumwa kichwa, mara mguu, mara nini? Jumla yake hiyo inaitwa mauti.
Baba, naomba nisaidie kanisani. Naongea kwa sababu ni haki yangu, mtu haruhusiwi kunisaidia. Ni haki yangu kanisani, nitakusaidia.
Kwa nini macho yanasumbua? Umeangalia vitu havionekani.
Sasa mimi na ugonjwa wa kisukari naharisha mara kwa mara, na ugonjwa wa pumu, msinifunge funge, mimi sitaki jamani.
Jumla yake unaitwa kipofu mtarajiwa.
Mimi ni mtu mpole, lakini mimi ni mtu mgonjwa baba.
Kwa nini miguu inauma?
Unajua baba, mimi nimekuja nafahamu hiyo maneno
Mara mguu, mara nini, mara nini? Jumla yake hajakukamilishia, unaitwa kiwete wa dakika 5 baadaye.
hiyo nguvu zako.
Unatakiwa hilo neno liondoke na ling'oke na ling'oke, na lisifanye kazi kwako tena, na lisifanye kazi kwako. Umekaa muda mrefu na mtoto, mtu ambaye hana mtoto anaitwa jumla yake neno tasa. Sasa usipoondoa hilo neno tasa, litakwenda mpaka linazalisha. Unajua kitu kikikaa, wanafuatana kwa ugonjwa. Ugonjwa mwingine anaumwa kichwa, mwingine sikio, mwingine mguu, mwingine tumbo, mwingine nini. Jumla ya yale magonjwa, jumla yake watu wagonjwa ni shida. Kwa hiyo pale unaondoa mauti. Mauti ikiondoka, watu wanakuwa wazima. Utapambana na watu, lakini shida ni jina. Kuna watu wengine hata duniani wamegundua kwamba hili jina alilopewa huyu mtu sio sawa. Na watu wamebadilisha. Wangapi wanajua? Kuna watu wanabadilisha majina. Iko tabu katika ile anga ya vitu ambavyo unatakiwa kuviendea, kuna neno limeblock. Hey, hamjanielewa? Alhamisi nilihubiri, nilitolewa hela sana. Sijawahi kupewa hela kama Alhamisi. Watu walisema kwa neno hili wacha tu huyu mtumishi. Chini. Unajua ukiwa mgonjwa lazima uamini kupona. Kuna neno ambalo hujawahi kutamkiwa hata na mtu, lakini limekusimamia toka umezaliwa mpaka leo. Na unasema umerithi kwa baba na mama na nani na nani. Kuna watu tumeandikiwa hata na wajomba, hata na babu, hata na shangazi, tumeandikiwa hayo maneno. Sasa ile nguvu ya ile roho inakaa ndani ya yale maneno. Ukiondoa lile neno, mtu ni sawa na umeondoa mkataba. Haujanielewa? Madeni. Kuna mtu analipa madeni, lakini badala ya madeni kisha yanaongezeka. Liko neno hapo. Sio nguvu iko, liko neno. Nguvu ile inapiga, lakini maneno yanabaki. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kuna ugonjwa nikikuombea hapa unapona. Kwa mfano, una ugonjwa wa UTI, shetani ameandika kwa siri, au watu wamekutamkia, au then imejiandika kutoka tumboni mwa mama yako. Unajua Mungu anakujua kabla hujaingia tumboni mwa nani, na shetani naye anakujua kabla. Unajua hawa watu, huyu Mungu na shetani wanafanya kazi zinazo, ndio maana huwa ni marafiki.
Wewe umepewa akili ya kujua kwamba nguvu ndiyo inamfanya shetani ashinde. Kuna watu wamefeli maisha na wanafanya kazi sana, lakini kuna kitu kimejiandika kwenye mioyo yao na hawajui. Uvivu, kushindwa imejiandika, kukata tamaa imejiandika ndani ya mioyo yao, bidii hakuna. Si wote wanaoona kwamba hapa kuna njia, wengine wamesharudi zamani. Kila neno linalotoka kwa Mungu lina pumzi ya nini? Ya Mungu. Sasa ina nguvu, maana yake ina nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hilo neno ukilipokea kama una imani, linakwenda kung'oa yale maneno ya baraka yanabaki pale. Nafundisha leo neno gumu sana, sijui kama mnanielewa. Wangapi wananielewa? Hii kuumwa kwako kila siku, hili jaribu lako ambalo haliondoki, kuna kitu kimejiandika hapo, ili mradi anakumiliki. Narudia tena, ana uwezo wa kukuandika anachotaka, ili mradi anafanya nini? Anakumiliki. Nataka leo uamue kwamba sitamilikiwa. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama wewe Mungu wote mwili. Je, kuna neno gumu usilo? Sikiliza nikwambie, Daudi hakuwa mtu wa vile ulivyomsikia Daudi ni tajiri, vile ulivyomsikia Daudi ni mtu mwenye uwezo. Kuna maneno aliyafuta. Daudi anaambiwa na ndugu zake, wewe huwezi kumpiga Goliati. Wewe uliyetamkiwa kama hauwezi kuzaa, ninakushangaa. Wewe uliyetamkiwa kwamba huwezi kuwa tajiri, ninakushangaa. Wewe uliyetamkiwa kwamba huwezi kushinda majaribu, ninakushangaa. Ninakushangaa mwili mzima. Wewe uliyeambiwa kwamba hutaendesha gari, nakushangaa, nakushangaa. Na mambo haya yamepata nguvu mpaka kwenye ndoto. Kuna vitu vinakutokea mpaka vinakukatisha tamaa. Sikiliza nikwambie, ile nuru iliyojiandika. Hey, hey. Ninakuletea habari ambazo hujawahi kuzisikia. Nataka niseme na wewe. Unajua pale kwenu hapajawahi kutokea mtu ambaye ana rangi kama ya kwako. Wacha nikwambie kabisa. Pale kwenu hapajawahi tokea mtu anayefanana fanana na wewe, anayeamini amini, haijawahi kutokea. Wacha nikueleze kabisa. Hey, hey. Wacha niseme na wewe, pale kwenu au majirani zako hajawahi kutokea mtu anayepambana kama wewe, hajawahi kutokea. Wacha niseme na wewe kidogo. Hajawahi kutokea mtu ambaye hata akizuiliwa kuja kanisani, wewe anasema naenda. Hajawahi kutokea mtu aliyesemwa kama wewe. Narudia tena, hajawahi kutokea mtu aliyesemwa kama wewe.
Wewe ni mtu muhimu sana, laiti ungejua. Hajawahi kutokea mtu aliyeaibishwa kama wewe. Sikiliza nikwambie, ni kwamba haujajua heshima yako iko wapi. Hajawahi kutokea mtu aliyetumiwa message mbaya kama ya kwako. Hajawahi kutokea mtu ambaye, wacha niseme na wewe tena, hajawahi kutokea mtu ambaye alifikishwa polisi mara nyingi kama wewe. Tatizo hujui hiyo polisi imetokea wapi. Kila siku kwa mwenyekiti wa mtaa, kila siku kwa mwenyekiti wa kitongoji, kila siku kwa balozi. Hata kuku wako akileta shida ya kukimbia ndani, balozi unaye. Haujawahi kujua. Hata mtoto wako akikosana na mwenzake, polisi upo. Hata kwenye kikundi cha wamama cha wababa, wewe ndio unasemwa vibaya, kana kwamba umeoza. Haujajua nani anakuozesha, haujajua hilo jina lako limechafuliwa wapi. Wewe unakaa unafikiri kuna kitu umepakwa. No, sikiliza, kuna neno la uchafu limeandikwa kwako na hujawahi kugundua ni unalifutia wapi. Riko soko robo shaka rabasa. Haujanielewa kitu ninachozungumza. Ninazungumza juu ya familia yako. Watoto wako wote hawana vibali, watoto wako wote hakuna mwelekeo. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kimejiandika, kuna kitu kimejiandika, liko neno linalotangulia. Hata wewe ukienda kuomba hela benki wanapewa wengine wa nyuma. Usiniangalie kwa huruma. Unaweza ukaenda kwenye kampuni, wenzako wanafunguliwa geti, lakini wewe unazuiliwa. Wewe unaambulia matusi ya mlinzi getini, na unasema huyu mlinzi ana shida, utalaumu mlinzi sana. Kuna jina unatembea nalo. Unakumbuka kuna wakati hata ulienda kuandikishwa shule, hata ya chekechea, matatizo yalitokea. Unakumbuka hata wewe ulivyoanza kazi kuna matatizo yalitokea, tena makubwa, mpaka leo uko kwenye zero. Wangapi wananiona? Najua natembea naongea pole pole ili uweze. Leo naongea kichungaji zaidi. Ukishashindwa na hilo neno unasema wamebarikiwa wao, wamebarikiwa wao. Sikiliza, nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu sio nyumba ya wanyang'anyi, ni nyumba ya sala, ni nyumba ya kupanguza maneno mabaya. Nataka nikuulize swali. Yesu alisema bahari iwe shwari, alisukuma maji? Wangapi wanasema ya hajasukuma? Kwa nini hajasukuma? Ile maji ilikuwa na kitu kinaitwa msukosuko. Kulikuwa na jina inaitwa eh? Yesu aliitwaje ile msukosuko? Alisemaje? Nyosha mkono alafu sema wewe. Nyosha mkono wa kulia alafu sema wewe. Shwari, shwari, shwari. Ile shwari ikafanyaje? Msukosuko ukaisha, kwa maana ilifuta ile msukosuko. Nataka nikuulize swali. Je, leo hii unapitia madeni, ni vipi utamalizana nayo? Utafanya kazi sana, unaongeza madeni. Utakopa sana, utarejesha sana, utarejesha mpaka uchanganyikiwe. Na hutakaa ukutane na nyumba, hutakaa ukutane na gari, hutakaa ukutane na nguo nzuri. Siku utakutana na nguo nzuri ni siku umeenda kukopa milioni 5 ndio unaenda kununulia hiyo hiyo, na hapo ndio itakuwa mwisho wako.
Hayupo? Ni kama Yesu hayupo? Ni kama neno la Mungu halina nguvu? Ni kama nikisema mapepo yafe, nimempiga ngumi yule mtu au ni neno? Kwa nini nikisema kwenu pepo life halifi? Kuna neno tunatakiwa tuzungumze pamoja. Kwa nini nikisema hayo maneno yaishi hayaishi? Kuna kitu kimejiandika kinazalisha. Maneno yako hayaishi njiani. Hii hujajua kwamba hata Eliya aliwauaje wale manabii kwa kufuta neno lao, kwa kufuta neno lao. Ukisikia familia inakufa kwa pressure, familia inakufa kwa mshtuko, si shinikizo la damu, eh? Hakuna anayevukaga darasa la saba, hakuna anayevuka chuo, na akivuka chuo anakuwa mlauka, kwa sababu kuna neno ambalo hujalibandua. Na katika kila familia, mwambie mwenzako, katika ulikotoka kuna stika mzee. Wangapi wanajua kuna stika alitoka naye? Ndiyo maana Yesu alipozaliwa, alipofikisha umri, alipelekwa Yerusalemu. Pamoja kuwa yeye ni Mungu, alipelekwa Yerusalemu kutuonyesha sisi kwamba yeye ni Mungu, lakini anapita hapa kuondoa ule wanadamu na zile stika. Wangapi wananielewa? Naongea kuhusu maisha yako, sijui kama unaelewa na lenga maisha yako. Hii habari ya kwenda kufukuzwa kila siku pale Kilombero ni nini? Unafungua kibanda, wewe ni wa kuuza tu kibanda. Wewe ni wa matatizo tu. Kuanzia ulikozaliwa mpaka umefika hapa. Umefungua duka una miaka 6 haibadiliki. Umefuga ng'ombe miaka 10 haujabadilika. Wakibadilika ni wa... Hebu sema Mungu nipe ufahamu. Ufahamu ambao ninakupa hapa ni ufahamu wa kimungu. Ukimjua Mungu umepata vyote. Kwa nini unapitia eneo moja la ugonjwa mpaka karibu unapoteza maisha? Je, hayo maandishi ya huo ugonjwa haiwezekani kufuta? Naomba mnieleze. Wangapi wanasema inawezekana? Hayo maandishi ya hilo jaribu haiwezekani kufuta. Kuna neno ambalo shetani anaweza kuliandika, Yesu hawezi kufuta. Kupita eneo moja miaka 10, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kadri unavyokuwa na shida zinatakiwa zikujue kwamba wewe ni kiboko ya shida. Nataka niwaambie, mimi si kwamba nimeshindwa kununua V8. Mashine moja sio ya kuuza, ni kupeana na kuleta V8 na jeti na baki. Lakini maono yangu na maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu sio maono ya V8. Mimi nanunua vitu vya shamba kwa sababu najua naelekea kwa gharama yoyote, nanunua vitu vya shamba kwa sababu Nimemwona Mungu upande huu. Labda kuna changamoto, lakini nashinda. Na si kuogopa, si kila mwaka.